Hapo Mungu hawezi kuneno kodi. Sasa ikabidi nini? Ikabidi nisikuje Taita. Mtoto sasa unajua lazima tumpeleke hospitali. Maanake acha zidi. Sasa kumbe naambiwa hata kama umekuja hospitali kuna kazi ya Mungu, kazi yako mpaka kuibona. Akili yangu iko mpaka niende nyumbani ndio nije kufanya kazi. Nilipofika hospitalini Mungu alitangulia kwa wale watu wagonjwa. Hicho ndio pia tuliomba. Tukaambia kuna mtumishi anakuja na huyo mtumishi amekuja. Tujitayarishe. Sasa mnajitayarisha saa ngapi? Mimi ninacha na mkongo. Bwana Yesu.
Amen.
Mimi niko na shida zangu na nyinyi mko na shida zenu. Mimi niko na shida zangu hapa. Hata hiyo mambo ya kuombea mambo ya wagonjwa hapo mambo imeisha. Kuna vitu itabidi hapo tumewacha, unajua tumewacha watoto wawili wadogo. Alikuwa Peter na Josephine. Tumewacha wadogo, si kama kina babua. Unajua tumewacha mbali. Napata, nataka nipigie story kidogo uelewe huyu Mungu tunayemwabudu hapa. Tumewacha mbali.
Mbali.
Hivyo inabidi tulale Narok. Huyu alale hospitalini, mimi niende nikomboe nyumba nilale. Nilipoendelea kuomba, amempatia neema, naomba mtoto apone, kwani atapona. Usiku nikapewa maono, nimebeba birika, nimebebea mtoto maziwa ako hospitali. Kutoka pale Narok unaenda hivi kidogo, alafu hospitali unapanda mlima kidogo, kamlima hivi, alafu unaingia hospitali. Nikakutana na mtu, lakini nilipoangalia sana katika maono nikajua ni malaika.
Amen.
Akaniuliza kwanza, hii maziwa unapeleka wapi? Nikamwambia napelekea mtoto. Kwa maono ananiambia tumeona mtoto pale, lakini tumekuja kumchukua tukakukuta huko. Unapata?
Ndio.
Malaika wanajua mahali mtoto yupo, wamekuja hospitalini na wananitafuta mahali nimeenda kulala. Tukakutana niko na maziwa, nimenunua maziwa na kwenda. Kaniambia sisi tumetumwa, tumekuja kuchukua mtoto. Mimi nikauliza, mmekuja kuchukua mtoto? Tulikorogana sana. Sema wewe ulivunja sheria. Sasa hawakuniambia kama ni kwa sababu nilituma, hiyo hawakunifunulia. Basi nikatoka, nikaamka sasa. Zero. Sasa hiyo unajua huwezi kukemea. Nikashukuru Mungu. Haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli asubuhi nikatoka na maziwa mpaka kwa dada. Ni baba. Hai mwana. Lakini bado. Sasa hey unwa. Bana hukumayo da biliva. Ni baba. Ini ya ni anuga bana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na fuata kina yule msichana wangu anakaa kishushu, mnaita kishushu mlilo. Akaenda kafika nyumbani. Kalala. Asubuhi yake nikaenda kuchota maji. Kufika kwa mtoni tu, nataka kuchota maji hivi, kulikuwa na mzee mwingine wa kanisa. Chota maji hivi, kasikia wow. Yule nani, yule ndugu tulikuwa naye, tulikuwa ni watu wa maombi sana. Akaniambia, alikuwa ananiitaka wakaje, kwa nini ki? Akamwambia hapana, kuna kitu. Yeye amehisi kwamba kuna nguvu ya Mungu imeshuka. Ananiambia, najua unachota maji. Anambia eh. Sasa omba, tumekuja kuchukua mtoto sasa. Sasa unajua mimi niko kwa mtoto, mtoto naye yuko kwa mama mbali na ako na mama yenu huko.
Mama.
Haya.
Basi nikaomba, Bwana tusaidie. Niomba vile niomba. Saa hiyo nguvu hakuna. Yule tulikuwa naye akasema, wagazeni ki kuna zinaule. Kwani kuna nini? Nikamwambia hakuna. Hakuna shida. Kabeba mtungi wangu. Hata yule tulikuwa na mrithi na baba kachukua mtungi, akawacha nikusaidie mtungi. Pana. Wewe uko na shida. Kutembea pole pole ukafika nyumbani. Hapo kulikuwa kwa maji si mbali, tukafika nyumbani. Kaka, akamwambia unajua, wacha tungoje kitu ndio tujue. Kwani kuna shida gani? Nitakuambia. Sasa ile niliambiwa na Roho wa Mungu sijamwambia. Tukakaa. Usiku, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla sijaenda kuchota maji, usiku nilipewa maono. Mahali tunakaa unatokea hivi. Nikaona mama anakuja kutoka Narok hospitali, anakuja mkono mtupu. Sisi tumeketi. Nikaona vile vile Mungu alinionyesha mama anakuja na mkono mtupu. Kuja tukashukuru. Yule ndugu na akasema, kwani kuna nini? Kuna nini? Haya mambo imetendeka, imetendeka. Sasa ile kitu ambacho kilifanyika hospitali, wakati wale malaika wanakuja kuchukua mtoto, hospitali nzima kila mahali kukazima stima. Mpaka wale wa madaktari walikuwa pale wakasema, huyu mtoto wa mtumishi wa Mungu, hatujawahi kuona kitu kama hii. Kwa nini? Taa zilizima kama dakika 5 ndio zikarudi.
Arudi.
Haya, tukangojea dakika kidogo, dada akakuja. Na unajua dada naye mahali mtoto ameishia si karibu. Wametembea sehemu hii. Naona unatembea tembea sana. Wewe ni mbali. Alitoka kusikia asubuhi amefika saa 7. Tukaanza kuzungumza yale maneno. Tulipozungumza hayo maneno, sasa ikawa sasa hatutaleta mtoto hapa, tutazikia huko. Lakini tutatengeneza sanduku hapa. Tukapata akili. Sanduku hatutengenezei hapa. Yaranda ambao putu na deri ngirande mfukoni hadi kwa boro. Sanduku tutaanza kunini huko. Hata watu hawatajua kitu gani kinatendeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kutoka siku hiyo ndio nataka nikueleze kitu. Kutoka siku hiyo Bwana akanifundisha mambo makubwa na mazito na kukua na roho ngumu kufanya kazi ya Mungu hata kama kuna shida gani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba hata kukiwa na shida umuinue Mungu.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakiwa na shida wanamtupa Mungu, lakini hapo ndio Mungu anapatikana. Haleluya.
Amen.
Nataka nikutie moyo kwa sababu watu wengi wameenda wakapata shida na wakawacha Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikajifundisha sana katika kukaa katika Mungu, na ninawaelezea mambo mengi kuhusu hii huduma. Nimepitia mambo magumu na mazito kwa sababu ya hii ministry. Tena hiyo haikufika hivyo, bado niko choko kichwa rungu, sielewi na mambo ya Mungu vizuri. Siku moja tukalala usiku, Mungu akanitokea akaniambia, toka hapa, ni nchi tena ni kigeni, tumetumwa ni wageni, hatujui. Mwambie unasikia tu mali, kuna mali tulikuwa tunasomea kunaitwa ule pale, kunaitwaje pale? Wacha ulipo hapa mastori. Nikwenda pale nitakuta mtu amka. Haleluya.
Amen.
Acha sasa usikie hapo ndio kazi ngumu. Unajua mama, ninazungumziwa na Mungu siku ninazungumziwa hapa hapa, naye mama ako na mimba, alianza kuumwa siku kutoka mchana kufikia hiyo saa nazungumziwa na Mungu, niko refu wazi.
Amen.
Na nipata lakini ndio rufu imezi.
Imezidi.
Asubuhi nasikiaga tu yule mzee ni chizi. Naamka akamwambia, unajua Nimezungumziwa na Mungu, ninaenda mahali fulani na hivi na kunaenda kuombea watu huko. Atangana mwana kakafu. Oh! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikakumbuka ile wembe ya wakati ule. Akamwambia sasa nitazungumza na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu Mungu naye mwabudu nitazungumza naye. Nendedanye nao kidogo tu. Na lushalufu lukapunguzwa moto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama akashika shughuli zake, mimi nikaondoka.
Kaondoka.
Baada nikafanya kazi, kumbe hapo kulikuwa na kazi. Mpaka viwete walitembea bali nilitumwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu akafanya maajabu. Nilipomaliza kazi nikakuja, basi tembea na nini na magari ni miguu. Nilifika kama hapa na boma ni kama pale kwa barabara hii, barabara ya chini. Mama tayari hata ndio maende kama niko kafu. Anaanza kuumwa kabisa. Lufu laka moto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu mtu amefika karibu.
Karibu.
Sasa malaika wa kuweka Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikajua huyu Mungu, na nilipokuwa ndio nataka niwafundishe muelewe. Na nilipokuwa hayo mambo yakitendeka, ndio huyu mke wangu akaanza kunielewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaanza
Kukuelewa.
kunielewa vizuri. Na aliponielewa, tulikaa malaika kidogo, mtoto mama akajifungua. Unanipata? Sasa nataka nikupatie kitu uelewe. Tuko na mamlaka ambayo Mungu ametupatia. Na tukiyatumia vizuri mamlaka haya, baraka za Mungu zitakuwa zinaonekana. Haleluya.
Amen.
Hapa Yesu akaja akafundisha akasema, ishara hizi zinafuatana na wanao amini. Kwa jina langu watatoa
Wapi?
pepo. Haleluya.
Amen.
Sasa shida hapa, kuna kitu kilikuja kikatatizika, na kuna kitu kilitatiza kanisa.